Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo napenda tuzungumzie swala zima la dua, dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza sana tunapotaka kuomba basi tuombe kwanza dua hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tuweze kupata mafanikio duniani pamoja na akhera. Si nyingine ni dua maarufu sana, lakini je, utakapoifanya dua hiyo katika taratibu zake nini ambacho kinatokea? Ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua endapo kama mtu yoyote ataisoma mara 100 kila siku, akawa anasoma mara 100, utaisoma wakati mzuri kabisa wa kusoma dua hii usiku. Ni wakati mzuri zaidi kuisoma dua hii, kwa sababu usiku kumepatikana utulivu, lakini usiku vile vile Mwenyezi Mungu anashuka, alafu kisha Mwenyezi Mungu ananadi, nani na nani yuko macho usiku huu niweze kumpokelea maombi yake anayoyakusudia. Lakini asilimia kubwa Mwenyezi Mungu ananadi, watu ndio kwanza wamejifunika shuka gubi gubi. Usiku mkubwa mtu anaunguruma, na ndio wakati ambao wewe unahitajika uwe macho ili kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapendeza zaidi ukiswali rakaa mbili usiku, baada ya kusali rakaa mbili tayari, kisha baada ya hapo utamtakia rehma Mtume. Ukishamtakia rehma Mtume tayari, kisha baada ya hapo ndio utaianza kuisoma hii dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utaisoma mara 101. Utadumu hivyo kila siku usiku, maanake takriban nenda kama siku 6 ama siku 7, wallahi utaona muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dumu hivyo. Kwa nini nimekwambia usiku? Kwa sababu usiku ndio muda mwafaka, umepatikana utulivu. Usiku watu wote wamelala, we uko macho kwa ajili ya Mola wako. Mola atakujibu kwa haraka sana dua yako. Na miongoni mwa nyakati za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako ikajibiwa kwa haraka, basi wakati wa usiku saa 7 kwenda saa 8. Lakini unaambiwa kabisa kwamba yoyote atakayeiomba dua hii basi Mwenyezi Mungu ataipandisha daraja yake. Huyo mtu atakuwa na daraja ya juu duniani pamoja na akhera. Yaani hatapata mafanikio ya duniani, lakini vile vile atapata mafanikio ya akhera. Ukifanya hii dua usiku ukadumu nayo kwa muda wa siku 6, lakini kabla hujasali kwanza lazima uweke nia. Tia nia yako, makusudio yako ni yepi? Kisha baada ya hapo ukishamaliza kusali sasa ndio utafanya hivyo. Miongoni mwa dua kubwa kabisa ambayo alikuwa akiipenda hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyakati za usiku kuna utulivu, lakini kuna siri kubwa.
Wakati unafanya hii dua, basi inapendeza ukiwa umezima taa, upate kiza kile. Kwa nini upate kiza? Kwa sababu kiza kina siri kubwa. Kwa sababu sio mada yangu hiyo kuzungumzia kiza, ila nimekujuza tu maana yake, ili unapotaka kufanya hii dua zima taa uweze kuwa kiza, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mungu atabadilisha maisha yako na atakupa daraja ya juu duniani pamoja na akhera, na atakuheshimisha katika jamii inayokuzunguka ikiwemo duniani hapa utaheshimika, lakini Mwenyezi Mungu atakupa daraja kubwa akhera, na Allah atajalia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi pia katika ibada, basi Mwenyezi Mungu atakupa akhera iliyokuwa salama na atakuepushia na adhabu ya moto. Unaposema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ukidumu katika hii dua, ukidumu katika hii dua, Mwenyezi Mungu akupe mema ya duniani, lakini wa fil akhirati hasana, na akhera vile vile Mwenyezi Mungu akupe salama na akuepushe na adhabu ya moto. Ukadumu na hii dua kila siku mara 100, tena usiku mkubwa unasimama unasali rakaa zako mbili, kisha unakaa kitako unasema haya maneno, wallahi wabillahi watallahi, Mwenyezi Mungu hatokudhalilisha, bali Mwenyezi Mungu atainyanyua daraja yako hapa duniani pamoja na akhera. Maana yake atakupa uwezo wa mali duniani, lakini vile vile akhera Mwenyezi Mungu atakupa salama. Dumu katika hii kila siku, fanya hii, chochote unachokitaka Mwenyezi Mungu atakutimizia. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.